Hussein Masanza.
Ndani ya Dar. Je, ni mimi mara mwisho tunakutana Tabata kipindi kile? Nikakwambia ukiniona nipo Dar es Salaam au ukiona Singida iko Dar es Salaam, inakuwa sio Singida, inakuwa
Da, Singida.
Singida.
Kwa sasa hivi ni Singida kwa sababu mko Da.
Kwa ni Singida iko Dar es Salaam, yes.
Umetulia, huna wasiwasi. Leo hali ya hewa nayo.
Hongereni bwana, Mungu kawakumbuka. Pamoja na madhambi yenu yote, lakini Mungu kawaletea neema ya mvua.
Jamani.
Hongereni sana.
Asante sana.
Niambie.
Nimefurahi tumekutana.
Najua kilichokuleta.
Kocha bwana, CV kubwa sana Masanza.
Usizunguke. Ya, kocha wetu bana tumemtambulisha rasmi, kocha Hamdi Miloud. Kocha mwenye uraia wa nchi mbili. Ni raia wa Ufaransa lakini pia ni raia wa Algeria.
Wapi na wapi?
Ameshafundisha vilabu vya Ufaransa, ameshafundisha vilabu vya Algeria. Ana uzoefu wa kutosha sana. Na tuliona huyu anaweza kutufikisha katika malengo ambayo tunayakusudia, kwa sababu hata yeye rekodi yake inaonesha ameshafika mbali. Ni kocha ambaye ameshafika fainali za michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League final. Ana medali yule, medali ya kuvaa ya kombe la mabingwa. Lakini pia ameshaingia hizi robo fainali mara kibao, CAF Champions League. Huko shirikisho pia kameshapita. Kwa sisi kwa focus yetu ya kimataifa tulikuwa tunahitaji kocha ambaye ana rekodi hiyo. Yaani ukienda kwenye mafaili ya CAF wanamjua. Yaani ukisearch pale Hamdi Miloud anatokea pale fresh kabisa. Kwa ni kocha wa viwango, tunaamini atakuja kutusaidia katika malengo ambayo tuko nayo, na yeye mwenyewe yuko excited sana kujiunga na Singida Black Stars.
Mchakato ulikuwaje wa kumpata yeye?
Yeah, kama ambavyo watu wameona, baada ya kuachana na waliokuwa makocha wetu Dennis Kitambi pamoja na Patrick Aussems, tulichukua muda kidogo. Tulimwamini mkurugenzi wetu wa ufundi Ramadhani Sanzurimo kama caretaker katika kipindi hiki kifupi. Na amefanya kazi nzuri sana Rama. Unajua Rama kocha nyie.
Mtaalam kabisa.
Amefanya kazi nzuri ya kupitia transition fupi na timu haijatetereka, tumepata matokeo mazuri katika mechi. Kwa wastani amefanya vizuri, lakini tulitaka pia tusiwe na pressure ya kutoa kocha na kuleta kocha tukaja kupata kocha ambaye hana viwango vizuri. Kwa hiyo tulichukua muda wetu, mchakato ulienda smooth, palikuwa na CV nyingi zilikuja. Na ndio maana kuna kipindi mliona anatajwa tajwa sijui kina nani, lakini yote ilikuwa ni mchakato wa kuhakikisha kwamba tunapata kocha ambaye atakidhi vigezo ambavyo tunavihitaji, na ndio huyu Hamdi Miloud Hamdi.
Ni ninyi ambao mlimtafuta yeye ama yeye ndo alituma CV?
Makocha wengi walituma CV. Ya, makocha wengi walituma CV, kazi yetu sisi kupitia mawakala wao. Kwa kazi yetu sisi ilikuwa ni kupitia rekodi za makocha hao, tabia na vitu vingi, kwa sababu sasa hivi ukiajiri kocha inabidi uajiri na tabia zake.
Kocha na tabia zake kabisa.
Kuna makocha sasa hivi tabia zao bana, akishakuja kwenye timu anajiona yeye ndo mmiliki wa timu. Kwa hiyo anataka awapangie nyinyi cha kufanya kwenye timu, wakati yeye sehemu yake ni eneo la technical tu. Yaani kuna kocha sisi alishawahi kuja na hata vilabu vingine hawasemi tu. Alishawahi kuja kocha anataka yeye ndo awe coordinator, anataka awe team manager yeye, muhasibu awe yeye, CEO awe yeye. Sasa hatuwezi kuwa na kocha mwenye tabia hizo. Mpira ni wa kisasa, kila mtu anakaa eneo lake, tunaheshimiana kwa taaluma zetu. Wewe kocha anasema mimi sio professional, mimi Masanza sio professional. Wewe tumefanya kazi miaka mingapi?
Msemaji sio professional.
Management, mimi nipo kwenye management. Eti sio professional, nimefanya kazi miaka mingapi? Na hii project mpaka anaikuta inamvutia, ni kazi ya management. Mtu anasemaje sio professional? Kwa hatutaki, imetuuma kama timu.
Imekuuma sana hiyo.
Yaani yale yalikuwa ni matusi kwamba uwezi sisi waajiri wako tumekupa ajira afu unakuja kusema eti hawa bwana hawawezi kazi. Wewe ungeikuta hiyo kazi yenyewe kama mambo yangekuwa yaendi. Kwa hatutaki tabia za namna hiyo, tunataka makocha ambao wako professional kweli, wanaelewa misingi ya taasisi, lakini pia wanaelewa ukomo wa mipaka yao.
Kwa vyote hivyo mmejiridhisha kwa kocha huyo Hamdi.
Tumejiridhisha of course. Kocha Hamdi tumejiridhisha ni kocha ambaye ana character nzuri, yuko professional na ana upendo. Tumekaa naye kwa muda mfupi kipindi hiki cha kutengeneza makubaliano na nini, umeona kabisa ni mtu mwenye tabia ambazo tumeridhika nazo kwa namna ambayo, lakini tutavyoendelea kuishi naye tutaendelea kumfahamu na tunaamini atakuwa ni kocha sahihi kweli.
Mmefuatilia falsafa zake za ufundishaji na mkatizama wachezaji wenu.
Hayo mambo atayaongea technical director. Mambo ya falsafa sijui 2 1 ngapi mpaka labda mpaka mimi niwasiliane na technical director. Ambie bwana, hey, falsafa yetu kwamba kwa kocha huyu ikoje kiufundi nitakuja kuwaambia. Lakini kwa sasa mimi nina raha, tumepata kocha. Mimi niliandika kitu Zaka akaja kunikosoa.
Kitu gani hicho?
Nilisema hivi, huyu ndiyo kocha katika historia ya soka la Tanzania ndio kocha mwenye CV kubwa na mwenye mafanikio makubwa. Akaja akamtaja Tausi. Tausi kwamba ni kocha mkubwa, ameshachukua taji la Afrika. Hivi nyinyi waandishi mmefuatilia, ni kweli?
Babu Zaka si unamjua lakini.
Kama ni kweli basi tunampa pongezi, lakini sisi tulisema na mafanikio makubwa kwa rekodi zake ambazo ziko wazi na mtu hata akiingia mtandaoni anaweza kuzipata. Sio rekodi za kuambiwa kwamba kasema Zaka. Ukiingia hata mtandaoni mwenyewe unajiridhisha kwamba kweli huyu alikuwa na TP Mazembe wakafika hatua ya fainali, alikuwa na nani na nani na USSM Alger, JS, majina magumu haya. Hizo timu zote zinajulikana. Kwa hiyo tunaamini ni kocha sahihi na tutampa muda kuamini kuona atakachokifanya kwenye timu yetu.
Sawa. Wanasema lazima uwe umetizama vitu vingi sana ili kocha aweze kutua kwenu, kwa sababu mmeshakutana na vitu vingi na ninaweza kusema ni wahanga Singida Black Stars. Sababu kuna kocha aliondoka amekazungumza mengi, kocha Uchebe Patrick. Na sasa hivi akaja kocha msaidizi ambaye ni David Ouma. Kocha amekuja na kocha wake msaidizi eh?
Yeah. Sisi benchi letu la ufundi tumeliongezea nguvu kidogo. Yani kunakuwa na kocha mkuu ambaye ni Hamdi Miloud. Mashallah, nimelipatia Hamdi Miloud. Lakini msaidizi wake amekuja naye anaitwa Nasim Anis Anise.
Anise.
Wabongo tunawajua majina ya watu wa Nasim, tuishie kwenye Nasim.
Wasiharibu taratibu.
Lakini pia David Ouma anaendelea kuwa kocha wetu msaidizi. Kwa hiyo kutakuwa kuna makocha wasaidizi wawili. Tunaye mtaalamu wa video alikuwa mchezaji Tafadza Kutinyu, tuko naye. Kwa ni katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na benchi imara.
Video analyst yule.
Video analyst huyo mtaalam sana kijana, yuko vizuri. Alimaliza mpira mapema akaendelea kuchukua ujuzi na anataka kuja kuwa kocha. Sisi kama Singida tuko tayari kumlea kwa sababu ni kijana wetu. Tulikuwa naye tangu DTB huko kipindi hicho, timu za huko nyuma huko za Singida. Basi yes, kwa hiyo tuna benchi ambalo limekaa kisasa na tutaendelea kuongeza wataalamu kulingana na mahitaji.
Na kocha Ramadhani karudi katika nafasi yake, mkurugenzi wa ufundi.
Ya, Ramadhani Sanzurimo amefanya kazi nzuri, tunamshukuru sana na amerejea katika nafasi yake ya mkurugenzi wa ufundi. Atafanya kazi kwa ukaribu na benchi la ufundi kwa kushauriana. Lakini pia program za vijana, na hatujaanza vizuri msimu huu kama ambavyo mmeona timu yetu under 20 imekuwa haipati matokeo kutokana na kulikuwa na changamoto kipindi cha usajili, lakini mambo sasa hivi yanaenda vizuri. Kwa Ramadhani yuko on top, anaangalia aspect zote za kiufundi kwenye timu yetu kuanzia program za vijana mpaka senior team.
Mwaka mmoja na miezi 6 kocha atakuwa ananoa pale benchi la ufundi vijana safi kabisa.
Ya, kwa sababu kwanza kuna miezi 6 imebaki baada ya kumalizana na walikuwa makocha wetu. Kwa tukasema tuanze na hii miezi 6 kwanza, alafu na mwaka mmoja. Kwa hiyo tumempa msimu mmoja na nusu, kwa sababu hii nusu ya kumalizia msimu alafu msimu mzima akiperform vizuri, tukiridhishwa na namna ambavyo timu inaenda, basi tunaweza tukamuongeza mkataba hata miaka 3 huko baadaye.
Kwa ujio wa kocha Masanza kwa uongozi wa Singida Black Stars, tayari mmejiridhisha na mnaona kabisa mnakwenda kutimiza malengo yenu yale ambayo mmeyataka.
Ya, ujio wa kocha tuna matumaini makubwa. Unajua kila unapofanya jambo kwanza unakuwa uko positive. Hatuwezi kukaa kwanza kuongelea vitu negative. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa. Kitu ambacho ametufurahisha kocha Hamdi. Neno la kwanza baada ya kukaa naye, kwa sababu yupo Tanzania.
Mshafika eh?
Ameshafika mapema, ameshawasili Tanzania.
Safi.
Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tumefanya naye ni mazungumzo, na jambo la kwanza ambalo amekuja nalo, amesema yeye ni mtu wa principles. Ni mambo ya kuwa na rules. Anataka kuwe na taratibu ambazo zimenyooka. Kila mtu anafuata zile taratibu, wachezaji wake. Kwa hiyo wachezaji wetu najua wengi ni professionals, lakini wajua hiki chuma kimenyooka. So amekuja anachotaka ni kusimamia kanuni. Ameomba tumpatie code of conduct. Tumempatia zile taratibu zetu ambazo wachezaji wanatakiwa wazifuate. Amesema na yeye atakuwa na maoni yake ya kushauri wakati ambapo yuko na timu. So tunasubiria atatuandikia, atatupatia. Lakini kama management tumegundua pia kocha Hamdi anafuatilia mambo bwana.
Ehe, amesemaje kingine?
Anafuatilia mambo kweli kweli. Anasema katika masuala ambayo yanazisumbua timu nyingi ambazo amepita pita kwa rekodi yake na uzoefu wake, wachezaji wanabeti.
Wachezaji wanabeti. Hivi kumbe ni kweli eh?
Alikopita kote huko wachezaji wanabeti. Kwa hiyo amekuja kuuliza Tanzania vipi, nyie hamna tatizo la wachezaji kubeti au viongozi au nani kubeti?
Wanazibetia mechi zao.
Tukamwambia bwana, hilo tatizo hakuna ushahidi ambao umewahi kuonekana kuna mchezaji anabeti. Lakini fununu zipo, na ndio maana TFF na bodi ya ligi Wakatunga sheria kwenye kanuni hizi za msimu huu 2024. Najua nyewe mmeshasoma. Wameweka kanuni kwamba ni marufuku kwa kiongozi, afisa wa klabu, mchezaji, kocha, yoyote anayehusika na football, ni marufuku kucheza michezo ya kubashiri. Yaani kubeti ni marufuku. Ukigundulika, kanuni iko wazi, kuna adhabu zake. Sasa kocha Hamdi alivyotuuliza, na sisi kama management, hii ni exclusive. Mbona umefurahi sana?
Yaani nimefurahi kwa sababu wachambuzi wakizungumza kwamba wachezaji wanabeti mechi, kuna watu huwa wanakuja juu mashabiki.
Sasa sisi Singida Black Stars tunaenda kuwa timu ya kwanza kuweka kanuni kwenye klabu yetu, na wachezaji wote wajiandae kusaini kanuni hii. Tunaweka kanuni kwa sababu kubeti, bodi ya ligi wameshakataza, TFF wameshakataza, FIFA wenyewe wameshakataza. Kwa sisi hapa nyumbani, achana na mambo ya wachambuzi, hii sasa ni rasmi kwenye klabu. Singida Black Stars inakuwa klabu ya kwanza kuweka kanuni ya kupiga marufuku wachezaji na maafisa wa klabu kubeti. Yaani kama umeajiriwa Singida Black Stars, uwe mchezaji, kocha, msemaji, nani nani, jiandae kusaini kanuni mpya inakukataza kubeti. Ukibeti na ikajulikana umebeti kwenye mechi, hiyo ni bye bye.
Wewe hujawahi kubeti Masanza?
Mimi sijui hata kubeti. Hiyo ni bye bye. Yaani hiyo serious kabisa Jeni. Very serious. Ukibeti, ukisha saini hiyo kanuni ambayo tuna ofisi ya CEO inaifanyia kazi na utawala. Ukibeti ikagundulika bwana mchezaji umebeti, I say, yani ni termination ya contract moja kwa moja. Ni moja ya kipengele ambacho tunataka iwe very serious ili wachezaji wafahamu kabisa kwamba hatuwezi kuruhusu masuala ya match fixing, hatuwezi kuruhusu masuala ya upangaji wa matokeo, kwa sababu mpira ni biashara kubwa, watu wana invest pesa, wana invest juhudi, kwa lazima tuwe serious katika eneo hilo. Sasa kuna timu kama zina wachezaji wanabeti, waanze kuchukua mfano kwa Singida Black Stars. Mimi niliwahi kusikia, sitaji timu hapa, lakini nimewahi kusikia zipo baadhi ya timu za ligi kuu wachezaji wake wanabeti
Uliwahi kusikiaje? Wanazibetia mpaka mechi zao.
mpaka mechi zao. Mchezaji yani anaenda kucheza na timu fulani kesho, ana uhakika anapata namba ya kucheza. Mchezaji anaweka pale kwamba sisi kipindi cha kwanza tunafungwa goli 2. Chukulia mfano ni kipa, alafu anaenda anabeti, anaweka hela kwamba sisi kipindi cha kwanza tunafungwa goli 2.
Kweli?
Unaona eh? Kwa kipa anaenda kudaka mechi, anaruhusu goli 2 kwanza ili mkeka utiki. Mkeka ukishatiki sasa ndo anafanya kazi. Haya mambo hayazungumzwi sana. Lakini yapo, kama yanasemwa wanasema lisemwalo lipo. Sasa sisi Singida hatutaki shida.
Lipo kama lipo la.
Sisi tumenyoka, si mambo yetu yamenyoka, hatuna kona kona na tunaheshimu kanuni zinazoongoza mpira wetu. Kwa sisi tumeamua kuja na mfano wa kutengeneza vikanuni katika hizi regulation zetu za klabu, na tutawapitishia wachezaji kama sehemu ya code of conduct kwamba bwana unatakiwa usaini kwa sababu jambo limekatazwa na mamlaka za soka. Ambaye hataki kusaini tutajua wewe huyu ana beti.
Unahisi itakuwa ni rahisi Masanza?
Haitakuwa rahisi, lakini utakuwa ni mwanzo mzuri na tutafuatilia kwa namna yoyote ile tutakayojua, tutafuatilia tukijiridhisha itakuwa very clear, bwana wewe una beti, umetuuza, bye bye. Nadhani pia itasaidia kuepusha wachezaji kupanga matokeo au maafisa wa vilabu kupanga matokeo na kuharibu mpira wetu. Yes.
Na sasa hivi kuna mapumziko.
Yeah, sasa hivi timu yetu iko mapumziko mafupi ya wiki moja baada ya kumaliza mechi ya funga mwaka kule nyumbani Singida.
Ile mlopoteza dhidi ya Simba.
Tuliopoteza dhidi ya Simba. Mbona napenda kunikumbusha machungu?
Lazima tukumbushane. Si ulisema mechi ya kufunga mwaka na ulitabiria makubwa, ulijiandaa.
Wewe ungesema tu mechi ya funga mwaka basi inajulikana. Dhidi ya Simba. Achana mambo ya matokeo, kila mtu anayajua.
1-0 Fabrice Ngoma.
Benchi letu la ufundi, bwana toka kwenye reli. Benchi letu la ufundi lilitoa mapumziko kwa wachezaji ya muda wiki moja, na kipindi hiki ambacho timu itarudi sasa kazini, tuna program ya kwenda yani kama kuna ka pre-season tunakaanza kafupi hivi na kocha wetu mpya ambaye amepata muda sasa hivi, atapata muda wa kuwa na timu baada ya kuwa na mapumziko haya, na yeye ndo amekuja. Kwa ni fursa nzuri kwa yeye kukaa na kikosi, kuwaelewa wachezaji, kuanza kutengeneza mipango yake taratibu taratibu, ili ligi itakaporejea pale basi turudi tukiwa tumeshawaka na kocha wetu.
Kuna maneno huwa tunasikia makocha wakitua tu kwenye timu huwa anasema nataka hiki, nataka hiki. Tukiacha hicho kikubwa ambacho amekizungumza ni swala zima la kubeti. Labda hajaambia mimi nataka wachezaji waishi katika njia hii. Maana wengine nasikia huko waliambiwa kwamba sitaki mchezaji kwenda klabu, bata, marufuku.
Sasa huu ni professional coach.
Na yeye mwenyewe ameshatugusia gusia kwamba yeye ili ufanikiwe, unajua mpaka unafika hatua ya fainali ya ligi ya mabingwa, manake kuna nidhamu kubwa sana hapo katika kuisimamia timu. Kwa hiyo yeye mwenyewe anaamini kwenye nidhamu, na nidhamu inajumuisha vitu vyote hivyo. Hajataja specifically usiende club usiende, lakini ashasema anataka nidhamu, maana yake anajua mchezaji ikifika muda wa kulala ni muda wa kulala kweli. Lights off ile kama watakuwa kambini. Ikifika muda wa mazoezi, mazoezi kweli. Yaani kuna namna ambavyo anataka kutengeneza nidhamu kwenye timu ili aweze kupata anachokitaka. Kwa hiyo nidhamu pia ni mambo hayo ya kwenda kujirusha, kufanya starehe, kukosa muda wa kupumzika ni sehemu ya kitu ambacho kocha anakitolea macho kweli.
Na kweli mnakwenda CAF.
Alhamdulillah, tunaamini insha Allah tutaenda CAF. Kama tuna kocha wa CAF, tuna wachezaji wameshacheza CAF. Mimi mwenyewe msemaji nishawahi kwenda CAF. Na rekodi ya kwenda CAF huko nyuma. Usijifanye umesahau.
Ah, ulienda kweli?
Nilienda mimi Egypt.
Sijabisha, ulienda kweli?
Kwa timu yetu imejaa ukafukafu mwingi. Kwa nini tusiende tena CAF? Sio wageni. Chukuchuku anaanza kazi mpaka atamaliza, hata kuja kusikia hata harufu ya CAF.
Kwa nini unamkalia kooni sana Chukuchuku?
Ana timu, na katika timu za msimu huu ambazo ni kuziombea Mungu ni miongoni mmoja wapo ni timu ya Chukuchuku.
Do.
Tena hapa uwanjani kwao pale na paona.
Ni karibu.
Hivyo hawana mechi hapa katikati. Kwa hiyo inshallah sisi tunaamini kwa mipango tuliyokuwa nayo, kwa quality ambazo tuko nazo kuanzia benchi na wachezaji, na Mungu yuko upande wetu bila shaka, na hivyo wachezaji wataacha mambo ya kubeti kama walikuwa na beti, akwani tusiende CAF.
Kila la heri.
Asante sana inshallah.